Anafunza porojo kidogo. Nyinyi wenyewe mwasikiza na mwekea marks nyinyi wenyewe. Sasa ni kipindi cha maswali. Leo saa 12 kamili mimi ndio chairman ya hii mkutano. Kila mtu anatulia, mimi ndio natoa taratibu. Nikiona mwalimu mmoja mwenye anapinga namtoa katika mjadala. Hiyo nitakuwa msimamo wangu. Mwalimu William, kama utakuwa unanijibu tujibishane mbele ya umma, nitakuweka kando. Sitakuheshimu, nitakuweka kando. Kwa hivyo sihitaji mambo ya mgogoro. Hii ndio tabia ambayo tulikuwa nayo mwanzo. Sitaki tena ianze kurudi katika mjadala huu. Huu mjadala lazima ukuwe ni mjadala wa kuonyesha tabia ya Kristo. Sasa tuko na 30 minutes ambayo ni maswali.
Toeni hiyo aerial, toeni hiyo aerial.
Watu, mwalimu Kauka nitakuweka kando.
Hapana, hawa watu wanatusumbua huko.
Hatujibishani.
Aerial unajua inashika mita nyingi sana. Ambisa. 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 Wewe, Sam. Sam. Oya.
Kidogo tu. Nyamazeni, tulieni. Sasa utaratibu iko hivi. Naomba mtulie. Nyamazeni kidogo. Watu wa nje nyamazeni. Nyamaza kidogo tu. Sasa iko hivi. Sasa iko hii kidogo tu, iko hivi.
Nani?
Iko hivi. Hapa tumepewa tumalize mikutano saa 12.
Ibra. Ibra. Ibra.
Na hata juzi tuliwatangazia mikutano inaisha saa 12.
Ibra. Ung'ani hiyo aerial hiyo. Toa hiyo aerial.
Sawa eh? Ni saa 11:30 ambayo tungestahili kuvunja sheria.
Ng'oeni hizo aerial. Ambia Sadi hizo aerial mng'oe.
Unajua kazi yenu kuvunja sheria.
Ambia Sadi huyo. Hiyo aerial mtoe.
Sasa hatutaki kukosea hata serikali yetu. Sawa eh?
Ng'oeni hizo aerial za microphone.
Na sasa imefika saa hii saa 11:30.
Hawa watu huko wanatusumbua.
Hebu muangalie kwa masaa yenu, si ndio eh? Na 31. Tunaomba tupeane nafasi ya maswali kwa sababu kabla ya masaa 30 haijafika iwe hivyo. Kwa sababu umepewa dakika 20 mzee, sisi na tukapewa 20, ukapewa 10, sisi na tukapewa 10.
Ambia Sadi.
Hakuna mwenye amenyanyasa mwingine. Sasa ni wakati wa maswali tuweze kuingia. Sawa eh?
Asante. Msimamo ni maswali. Watu wa faida katika huu mkutano ni watu ambao wanasikiza, si kwa hao walimu, sababu hao walimu hakuna mwenye atapindua mwalimu mwingine, na lazima heshima ikuwepo hapa. Saa 12 kamili mkutano umeisha. Wakati mwingine inafika saa 12 hata watu wanatoka wanaenda nyumbani, wanatuacha sisi wenyewe hapa, na hatuna faida sisi. Huwezi pendua mzee William, utampendua aje? Lakini hao watu ambao wanasikiza wako na faida. Sasa nahitaji maswali.
Sadi.
Nani ako na swali?
Ng'oa hizo aerial bwana.
Nimeona swali moja, swali la pili, swali la tatu, swali la nne.
Ng'oa hizo aerial. Hawa watu wanatusumbua.
Kujeni hapa mbele.
Toa kabisa.
Mwalimu kuja. Nimeona maswali. Na hao walimu wote watajibu maswali, mjue mwenye ni muongo na msema kweli. Sasa tulieni hapa. Swali moja linajibiwa na hao walimu. Hakuna kuwakanganya. Na mtaona muongo na mkweli ni mgani. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tulikuwa tujue kama sheria na neema inafanya ka. I hope that is the matter. Hiyo ndio topic, sivyo? Lakini mnakuja mnachanganya. Aliyekuja na neema ni Yesu. Sheria umekuja ukaongea mzuri sana Kemboi na kuunga mkono kwamba sheria ziko na amri iko. Amri ni ya Mungu, sheria za Musa. Sheria hazifanyi kazi, ila amri inafanya kazi. Umekuja kitu moja Kemboi ukakosoa ukasema wachungaji haifai kula sadaka. Ni nani wanafaa kula sadaka? Fungu la 10, matoleo, hiyo nani anafaa kula? Ngoja kidogo. Waebrania 5 Biblia inasema wachungaji wametolewa kwa sababu ya mambo yanayohusu mwanadamu na Mungu, kusongeza sadaka. So hapo nakukosoa kidogo. Haya, mtu anisomee kitabu cha Warumi 11 mstari wa 5. Kwa sababu unasema nilisikia ndugu yangu alikuwa anachanganya, alianza mada. Alikuwa anachanganya amri sheria, anagonga huko anagonga huko. Lakini umekuja ukaiweka sawa sawa na kuunga mkono. Mahali tu ulikuwa unasema wachungaji wastahili kula sadaka, wewe uko kanisani kufanya nini?
Wewe
Wewe uko kanisani kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
uliza swali haraka haraka, uliza swali.
Alisema malimbuko ya 10, fungu la 10, hiyo Biblia na Malaki Mungu anasema watu wangu wananiibia.
Leteni saga kamili ili kiwemo chakula ndani. Ni panya itapatikana kanisani ama ni wewe? Soma hapo Warumi mstari wa 5.
Warumi 11 mstari wa 5.
Acha. Ehe.
Basi ni hivi hivi wakati huu wa sasa yako mabaki waliochaguliwa kwa neema.
Ehe. Mhm. Mhm.
Lakini ikiwa ni kwa neema, haiwi kwa matendo tena.
Mhm. Mhm.
Au hapo neema isingekuwa neema?
Mhm.
Imekuwaje basi?
Mhm.
Kitu kile ambacho Israeli alikuwa akitafuta hakuikipata, lakini wale waliochaguliwa walikipata, na wengine waliitiwa uzito.
Mhm. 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 Ambayo ni neema. Asante sana. Bwana awabariki sana.
Asante sana, ameguzia mambo ya sheria ya sadaka. Mr. Kemboi, umesikia hiyo swali? Ndugu kuja.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka niulize, wakati tumeuliza maswali alafu wamejibu, walimu wamejibu na hatujaridhika, tunafanyaje? For example, last week tuliuliza kuhusu hiyo siku ambayo Yesu atakuja, na wakatuambia kwamba akikuja watu wenye watakuwa kwa dunia watakuwa samadi ya dunia. So pale sikuelewa ni kwamba ukisoma Revelation chapter, sorry, ukisoma Revelation chapter 20 verse 7 to 8.
Inasema hivi 7:20, na hii miaka 1000 itakapokwisha. Na hii
Nitasoma, wacha nisome. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita.
Swali, maana tunajua.
Okay. So swali ni kwamba wakati shetani atakuja baada ya miaka 1000, atadanganya watu gani? Alafu sasa swali la leo ni kwamba tumepatiwa neema na tumepatiwa sheria. Kama tumepatiwa sheria na tumepatiwa neema, neema ni nini? Kwa sababu neema ni kitu ambaye hatufai kupata. Bwana asifiwe. Yaani si ati kwa sababu ya matendo yetu, si kwa sababu ya sheria. So kwa sababu neema iko hapo hivyo, sinatuokoa kwa sababu ya, sio kwa sababu ya sheria tunaenda mbinguni.
Asante sana. Haya maswali mawili yaweza kujibiwa kuhusu sadaka, sheria ya sadaka, na pia mtu aguzie tu kidogo tu, baada ya ile miaka 1000 shetani atakuja adanganye nani? Na ameuliza vizuri, kama neema ipo ambayo inatuokoa, sheria ni ya nini? Basi walimu aanze kuingia hapa mbele. Nahitaji walimu hapa mbele, ama maswali mawili waweze kuyajibu. Nimeona karibu sana kwa ujasiri wako. Karibu.
Salam salam nyote, asante kwa lile swali ambayo ameuliza kwamba okay, dakika 3, asante. Nataka nikimbie tu haraka kwa ninajibu tu vile ameuliza. Ameuliza kwamba sadaka si ya kwanza ya Pastor Peter ameuliza sadaka, si ndio? Nisaidie Wakorintho wa kwanza 9:13.
Wakorintho wa kwanza 9:13 inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 9:13.
Ndio. Ndio.
Nimefika.
Ndio.
Inasema hamjui ya kuwa wale wasifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale wahudumio madhabahuni huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu?
Ndio. Wala ambao ndio. Ndio. Asante. Nadhani hiyo imeeleweka kwamba wale watu ambao wanafanya kazi juu ya madhabahu hawarudi shambani kwingine kwenda kula. Mungu amesababisha hao watu wakule wapi? Sasa hiyo si imejibiwa. Swali la pili akauliza mpendwa huyo, akauliza swali akasema, wale watu ambao watabaki, wale ambao watabaki shetani, akauliza hivi, shetani atadanganya kina nani? Na akasoma kitabu cha Ufunuo 20:7. Sawa. Sasa hapa kuna vikundi vitatu katika hiyo Ufunuo 20:7. Kikundi cha kwanza kitanyakuliwa kabla ya miaka 1000. Hebu soma 24 inasemaje?
Kitabu cha 20 ili inasema, kisha nikaona viti vya enzi wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nami nikaona roho za waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala kuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000.
Ndio. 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 Wala ambao teremka. Ndio. Ndio. Wakawa hai. Sasa hawa ambao wanatawala pamoja na Kristo ni wale ambao wamenyakuliwa na Kristo, wanatawala na Yesu miaka 1000. Hawa wanaitwa watakatifu.
Wakati watakatifu wamechukuliwa, kuna kikundi cha pili ambacho kimebaki, sawa? Sasa hiki kikundi cha pili ambao hawamchi Mungu ndio wanakuja kudanganywa na nani? Na shetani. Nadhani sasa imeeleweka hapo. Hebu soma 7 hiyo inasemaje? 7 na 8.
Ufunuo
27 na 8.
na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa kutoka kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, wakusanya katika vita ambao hesabu yao.
Sasa unaona miaka ndio, ndio Gogu na Magogu. Unaona wenye wanadanganya ndio wanakusanyika katika vita. Hawa si watu watakatifu. Teremuka iseme haraka. Ataandaa watu waende vita, nao moto utatoka utakula hawa. Alafu kikundi cha tatu ambao sasa ni hawa ambao wamedanganyika, sasa ni hawa ambao sasa watachukuliwa, iko katika ziwa la Mo. Hiyo ni 20:14, sawa? Sinadhani hapo imeeleweka.
Saa imeisha.
Asante.
Asante sana. Mwalimu wa pili aweze kuingia mbele aweze kujibu hilo swali. Karibu.
Kwanza kabla sijajibu, tunaomba haki itendeke. Unaona huyu mzee pamoja na vijana yake wako kikosi moja, lakini wametuchezea sisi game wakasema hatuwaelewani na wanaelewana. Si nyinyi wote mmepinga sheria. Sasa hata hakuna haja mupewe dakika zingine. Nyinyi mnastahili mkae pamoja, nyumba moja, maana nyumba yenu yote ni ya kuasi. Nyumba yenu ni moja tu. Sasa wameuliza swali ati kwa nini mimi nasema wachungaji wasipewe sadaka? Sivyo waliuliza?
Ndio.
Sasa mimi nilisema hao wachungaji wasipewe sadaka kwa sababu wanadanganya watu, wastahili wakule. Lakini kukula sadaka hipo. Sawa eh? Sasa hao wanastahili kula sadaka ni wenye wadanganyi watu. Lakini wenye wanadanganya watu, wenye wanakataa sheria za Mungu wasipewe. Ndio unaona katika Israeli Mungu anasema nyinyi wachungaji mnawala kondoo walionona, na nilisoma saa zile. Kwa sababu gani? Wanapewa na wastahili kupewa. Unaona eh? Sasa wenye wanastahili kupewa ni wenye wanatenda haki. Tena hiyo sadaka ambayo inapelekwa kwa nyumba ya Mungu ambayo pastor umesoma Malaki 3:10 inasema mlete katika nyumba ya Mungu chakula. Unajua ni kwa nini pastor? Hebu aje nikufundishe kitu kimoja. Chakula cha Mungu ipelekwe kwa nyumba ya Mungu kwa sababu gani? Mungu ni baba wa yatima, Mungu ni mume wa wajane. Sasa Mungu hawezi shuka kutoka mbinguni ila alisha yatima, ila alisha wajane. Analisha kupitia chakula yenye tumepeleka. Lakini kinyume cha hiyo wachungaji wanakula wenyewe, ndio unaona wamejaa vitambi kwa kanisa. Unaona? Sasa wanastahili kupewa, wapewe wao wajane na yatima. Sawa eh? Hivyo ndio iko. Alafu wakauliza, nyamaza kidogo tu. Kidogo tu. Wakauliza swali ya pili, neema ni nini? Na sijaona watu wakijibu. Tito 2:11, hiyo ndio neema. Neema ni nini? Sawa eh? Alafu nikijibu swali kama unatafuta andiko, miaka 1000 itakapokwisha tunaambiwa kwamba shetani atafunguliwa kwa sababu alikuwa amefungwa ili adanganye dunia.
Mbili.
Hivyo tu, baada ya miaka 1000 kuisha. Lakini miaka 1000 kabla haijaisha shetani atakuwa amefungwa adanganyi. Ikiisha atafunguliwa. Ni hivyo tu. Anasoma sasa hey.
Inasema hivi, maana neema ya Mungu
Ati sasa sikiliza, neema ya Mungu.
iokoa wanadamu wote
Kumbe neema maana yake inaokoa wanadamu wote na itoshi.
imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya.
Kumbe neema kitu cha kwanza inaokoa. Hiyo ni ya kwanza.
Ya kwanza
Ya pili, neema inakataza ubaya ili mtu asitende dhambi, si ndio?
ubaya, ndiyo
Sasa mtu akitenda dhambi, ni nini huwa inatokea? Ni nini huwa inatokea ndio atende dhambi? Sawa eh? Hebu nipatie kitabu kinaitwa Waraka wa Kwanza Yohana 3 mstari wa 4, soma Kiingereza. Waraka wa Kwanza Yohana 3 mstari wake ni wa 4. Kiingereza, Kiswahili ilitoa neno, kuna kitu ilitoa hapo. Sasa neema ya Mungu inaokoa wanadamu, na tena hiyo neema inatukataza tusitende dhambi. Sasa hii dhambi ambayo tunatenda ni nini? Soma andiko inasemaje?
inasema hivi ya Kiingereza 3:4 inasema whoever committed sin transgress also the law,
Yes. 3:4. Inasemaje? Ehe. Ehe. Ati kumbe wale ambao wanatenda dhambi wamevunja nini?
wamevunja sheria.
Kwa sababu sheria ni kuvunja nini?
For sin is transgression of the law,
Kwa sababu dhambi ni uasi wa nini?
wa sheria.
Unaposikia law ni Kiingereza, Kiswahili ni sheria. Sasa ukivunja sheria umetenda dhambi. Sasa neema inakuja inakuokoa kutoka kwenye dhambi hiyo. Sasa neema ni kama Niwapee mfano mmoja, si dakika moja imefika.
Imebaki dakika moja, sekundi.
Sasa mtu akiwa kwenye shimo ameteleza, ako kwenye shimo, mtu akija akimfuta kutoka kwenye shimo, hiyo inaitwa neema, kwa sababu yeye alishindwa kutoka mwenyewe. Sasa anapofutwa kutoka kwenye shimo, awekwe nje, ameokolewa kwa neema kutoka wapi? Sasa anastahili kurudi kwa shimo. Akirudi kwa shimo, sasa amejitupa mwenyewe. Si ni kifo anatafuta? Sasa wenye wanavunja sheria za Mungu wameokolewa wote, maana sisi wote tulifunja. Hakuna mwanadamu mwenye alikuwa ametia hata moja. Baada ya kuvunja, Yesu akakuja akatuokoa. Sasa turudi tena kwa wizi. Sasa mwenye anavunja sheria anajitupa kwa shimo. Ukivunja sheria uko kwa shimo. Ambie tu Yesu akuokoe.
Asante sana, tulia. Tulia. Tunaingia kwa swali lingine, tulia. Wangapi wamefurahia mkutano wa leo? Na hatutaki mambo ya fujo na furugu hapa. Nilikuwa naomba hivi, sababu muda unaendelea kusonga. Vikundi ni viwili, pande hiyo na pande hii. Sasa naomba hivi, sababu wiki jana niliwatangazia, nashukuru sana, tulitoa pesa kidogo tukatengeneza mixer yetu, ilikuwa imeharibika. Na leo tumekuwa na shida ya betri sana, ndio mnasikia sauti na katakata sana. Sasa naomba siku ya leo pia tuweze kufanya vile tunafanyanga. Stima ya wenyewe inatungoja hapo, hata inahitaji tumie betri mzuri kwa hizi mitambo. Sababu naona sana sana hiyo betri ya hapo inasumbua sana. Tunachaji dakika 5 inasumbua. Tunahitaji tuweze kununua betri mpya. Kwa hivyo nahitaji shilingi 10. Ndugu yangu ubarikiwe, naona yeye ametoa 50. Tunahitaji shilingi 20, shilingi 10 ili ya kwamba tuweze kuwa na uwezo wa kulipa stima na pia tuweze kuwa na uwezo wa kununua betri, hata tuwe mitambo ikiharibika tunaitengeneza kidogo. Kwa hivyo ndugu zangu, karibuni kwa hiyo meza, tutoe shilingi 10, tutoe shilingi 10. Hii naona wanatoa 20. Tuweze stima siku hizi tunalipa shilingi 200. Stima tunatoa hapo tu penye hiyo imetoka, si yetu. Hii mitambo maana tukibadilisha betri kila uchao. Kwa hivyo tunahitaji betri ambazo ni mpya, betri mzuri. Hii mitambo inabebwa na pikipiki ambayo inatumia mafuta. Mafuta leo hii imepanda bei sana. Tunahitaji tuweke pikipiki mafuta ili ipeleke mitambo penye nakaa, na pia Jumapili itairudisha. Kwa hivyo naingia swali la pili, na sihitaji mambo ya mikorogano ya mapishano ya kupisha tu. Hapana. Hao ni watu wa Mungu. Karibu ndugu.
Okay, hamjamboni wote. Okay, nashukuru sana kwa siku ya leo kwa mjadala ambao huko, lakini naona ni kama wamenifikia swali langu, ni kama wamejibu, kwa sababu nilikuwa nataka niulize neema. Neema inatusaidia nini kwa maisha yetu? Katika kitabu cha Warumi 6 unaweza nisomea 6:1.
Warumi 6:1 inasema hivi, 6:1, tuseme
Ndio.
2. Tuseme nini basi? 1 2. Tuseme nini basi?
Ndio.
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Ndio.
Hasha!
Yeah.
Si tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Yeah. Amina. Tosha. Nimeona kwamba ndugu Dan ama mwalimu Dan ameweza kusema kwamba neema inaweza tutoa kwa shimo, na nimeridhika mahali pale, sitaendelea sana kwa sababu ya wakati.
Mungu aweze kubariki. Ukiridhika hivyo ni jambo la maana. Ndugu yangu, uliza swali.
Yangu nauliza swali katika Ufunuo 22:15, alafu pekue katika Warumi 7:12 ama ni 22:15.
22:15 nasema hivi, huko nje wako mbwa, wachawi, wazinzi, wauaji na hao waabuduo sanamu.
Ehe, soma kwa sauti. Huko nje wako mbwa, wachawi, wazinzi, wauaji. Hao wanaabudu nini?
Sanamu.
Sasa swali ilikuwa tu kwa hiyo swali kwa upande wa ndugu zangu. Kuna kundi pale linaabudu sanamu, kuna wengine wamekataa amri wanaua. Sasa nilikuwa nataka kuelewa huko mbinguni wanasema huko nje kuna wazizi. Hao waliasi amri gani? Hiyo ndio swali langu tu pale. Ya pili ni katika hiyo 14:12 Ufunuo.
14:12 kitabu cha Ufunuo inasema hivi: hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao washikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Yeah. Yeah. Watu gani? Ehe. Sasa hapo inakuwaje ni subira kwa watakatifu wanaozishika amri ya Mungu na hawa wamekataa? Ni amri gani hiyo ambayo nyinyi mnakataa, ambayo mmekataa? Wamesema amri za, si ya. Asituje kusema amri ya upendo, hapo wamesema wingi, amri za. Sawa sawa.
Ndio.
Hebu soma tena vizuri.
Hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao washikao amri za Mungu, za Mungu.
Ndio. Ehe. Ehe. Za.
Maswali ndio hayo. Maswali. Ndugu, uliza swali uweze kujibu mawili.
Habari zenu.
Mzuri.
Swali yangu ni moja tu. Nimeona kuna ibada mara tatu, kuna ibada ya Waislamu na ibada ya Wakristo wa Jumamosi na Jumapili. Swali yangu ni je, siku gani sahihi ya ibada katika hizi siku tatu?
Asante sana. Dakika tatu tatu kila mwalimu mwenye atajibu maswali hayo. Nahitaji walimu hapa mbele. Chap chap. Naona wako hapa. Huyu atauliza swali. Tumemtenga yeye na mama watauliza swali.
Inaweza kuanza. Mwalimu wangu ameuliza swali ya kwanza ya kwamba ni amri gani imeandikwa katika kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 15. Si hiyo ndio swali ameuliza? Hiyo amri ni gani? Na ya pili amesema Warumi amesema Warumi 7 ngapi? 7:12, akauliza ni amri gani? Kwanza lazima mtusikilize tunavyoongea. Hatujakataa amri na hatujakataa sheria. Swali, jibu letu ni hili. Mwalimu wangu, nifungulie Waibrania 7:12 waelewe vizuri.
Niko hapo.
7:12 nasema nini?
Kitabu ni cha Waebrania 7:12 yasema hivi.
Asitoa maneno kwa katika vinywa vyetu vile tunaongea. Walimu waeleze.
Kwanza katika amri 10 na
Yeah. Hebu sema inasema nini mwalimu wangu?
inasema hivi.
Inasema hivi.
Kitabu ni cha Waebrania 7:12 inasema,
Inasema aje? Inasema haraka mwalimu.
maana
Maana ukuhani ule ukibadilika hapana budi sheria nayo inafanya nini?
ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Inabadilika, inabadilika.
Inabadilika. Kwa hivyo sio sheria ya Musa. Sheria ya Musa iliisha. Sheria inakuja kwa Kristo.
Kwa Kristo.
Kwa Kristo katika kabila la Yuda.
Amen. Amen.
Sheria imetoka kwa Musa, sio kwa Musa, iko kwa Kristo, kabila la Yuda.
Amen. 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 Amen.
Tujakataa sheria, tujakataa amri, lakini sheria ya Musa ilifanya nini?
Amen.
Iliisha. Tuko kwa sheria nani?
Yeye
Ya Kristo. Mwalimu nipatie Galatia 6:2. Muelewe vizuri. Wacheni kutu confuse. Na muokoke, muokoke mjue sheria tuko kwa Kristo, sio kwa ya Musa. Tokeni kwa ya Musa.
6:2 yasema
Inasema nini?
tuchukuliane mizigo na kuitimiza hiyo sheria ya Kristo, ya Kristo, ya Kristo, ya Kristo, ya Musa.
Tuchukuliane mizigo kuitimiza hiyo sheria. Sheria nani? Sheria nani? Ya Musa ama ya Kristo? Ako ya nani? Ameuliza ati ya kwamba amri ati Ufunuo 22:15. Nisomee haraka mwalimu wangu.
Kitabu ni cha Ufunuo 22:15 inasema
15. Inasema nini? Nisomee haraka, nisomee haraka masaa isiishe.
22:15 inasema,
Inasema nini?
huko nje wako mbwa, huko nje wako mbwa, wachawi, wasinzi, wauaji na hawaabudu sanamu na kila mtu.
Uko nje wako umbwa, wachawi, wazinzi, wauaji na waabudu sanamu. Na hao wanaabudu. Hiyo ni sheria wamekataa kuitekeleza, si ya Musa. Ilibadilika, imebadilika ya Kristo.
Amen. Amen.
Na Kristo wakati amri ilikuja, sheria ya Musa ikakuja, haikukuwa kamilifu, haikukuwa kamilifu, ndio imebadilika.
Ndio. Ndio. Amen.
Sasa soma sana, ukisoma hapo
Amri imebadilika, sheria imebadilika. Hiyo ndio waelewi.
imebadilika. Tuko kwa Kristo.
Amen.
Ndipo tunapiga magoti tunasema ya kwamba mtu akiokoka, rudia maneno nyuma yangu, sema Bwana Yesu Kristo, maana sio Musa.
Amen. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Hao watu wako kule jangwani, wako kanisa jangwani, wako Musa ndio wanaabudu Sabato.
Amen. Imebadilika. Haiko katika la. Amen. Amen.
Hiyo kitu wanaangalia tu ni Sabato tu, maana iko kwa sheria.
Amen.
Lakini nasema ya kwamba Sabato aje, amri ya 4, kumbukeni, kumbukeni.
Amen. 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 Kumbuka.
Yeremia anawaambia aje?
Amen.
Yeremia anawaambia aje? Yeremia 31 iliwekwa kwa roho.
Agano linakuja. Amen.
Hata kwa roho utakumbuka Sabato. Kumbuka Yesu ndiye na Sabato.
Kanisa, asante sana, barikiwa sana.
Mwalimu wa pili namhitaji hapa mbele. Karibu. Karibu.
Haya, Hayo ndio maneno. Kwanza pastor, uko na maneno mengi ya ukali, punguza kidogo. Sawa eh? Sasa hebu kwanza wameuliza swali, alafu nikuja kwa pastor. Unajua na pastor ameweka vitu vingine hapa ambayo stahili iwekwe. Ameuliza swali. Swali ya kwanza uliuliza Ufunuo 20 22:15, wakauliza umbwa hawa wazinzi na wachawi walikuwa wamevunja sheria gani? Nani amesikia hapo amejibu? Unajibu yenye imetolewa? Sasa kwanza hao umbwa ni nani ambao wanaambiwa huko nje kuna alafu kuna wazinzi.
Umbwa
Wazinzi ni watu wenye wanajiuza, mtu amechukua mke wa mtu, mtu amechukua mume wa mtu, hao ni wazinzi. Wachawi ni mtu mwenye anaroga mtu, anachukua michanga ama anachukua nguo yako, hao ni wachawi. Sasa nao umbwa ni nani?
wachawi.
56:11 Isaya.
Inasema naam, naam, umbwa hawa wanachoo sana, hawashibi kamwe, na ni wachungaji, ni wachungaji wasioweza kufahamu neno,
Naam. Kwanza hawa umbwa wako na uchoyo sana, na hawa umbwa hawashibiki kamwe. Na hawa umbwa ati ni nani? Wasiofahamu nini? Kumbe hawa umbwa ni nani?
wachungaji wasio.
Ambao wasiofahamu nini? Sasa hawa wachungaji kidogo tu, hawa wachungaji ambao ni umbwa sasa wanakataa kufahamu neno kwa sababu gani? Isaya 30 mstari wa 9.
Isaya 30 mstari wake wa 9.
Huko nje ndugu zangu, tokeni huko nje, hao umbwa watawararua, na ndio hao hapa.
Kwa maana watu hawa
Watu hawa umbwa kwanza ni watu waasi, watoto wanaosema uongo.
watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana,
Kumbe hao umbwa hawataki kusikia sheria nani?
sheria ya Bwana,
Na unaona amemaliza akasema sisi tunakubali sheria. Na statement ya kwanza walisema hatutaki nini?
sheria ni umbwa,
Kweli si umbwa. Sio tu mnajichanganya. Yaani vile mlianza mnamaliza vibaya. Yaani mimi nasema muungane na sisi. Akakuja akasema ati sisi tunaambia watu wapiga magoti waokoe. Hiyo maneno umetoa wapi?
waokoke.
Watu wanaokoka aje? Zaburi 119 155.
Inasema
Hey, inasemaje?
hivi, nimefika
Kwanza nyinyi hamjaokoka nyinyi. Nyinyi hamjaokoka. Soma andiko inasemaje?
55.
119.
Wokovu huu mbali na wasio haki,
Wokovu uko mbali na, hebu rudia.
wokovu huu mbali na wasio haki,
Wokovu uko mbali na wasio haki.
kwa maana wajifunzi amri zako,
Kumbe wokovu iko mbali kwa sababu wajifunzi nini?
amri za Mungu.
Watu wenye wanajifundisha amri za Mungu mikono juu.
Wewe
Hao watu wako na wokovu. Wenye wanakataa amri za Mungu mikono juu. Sasa ninyi mko upande gani? Yaani mmekataa pande zote. Uja tafadhali na shetani anakubali upande nyako. Nyinyi mmekataa yote. Sawa eh? Sasa akauliza swali ya pili, ni siku gani ambayo watu wanastahili kufanya ibada, si ndio eh?
ndio.
Wakasema ati amri zilibadilishwa. Na nani alikwambia ilibadilishwa? Sasa ilibadilishwa, lakini si watu wa Mungu. Wenye walibadilisha ni Wakatoliki. Ndio walibadilisha. Tunaona hata juzi wamebadilisha sheria 7 inasema usizini. Hebu ingia kwa YouTube, andika breaking news Vatican. Sawa eh? Papa Francis anaongeaje juu ya ushoga? Hiyo sheria amebadilisha. Juzi amekuja akasema sheria namba 7 si makosa wanaume na wanaume kuoana, na ni kiongozi wa kanisa. Wewe unadhani mimi niingie huko? Mimi niingie huko? Hata nifurutwe na trela siwezi ingia huko. Kwa sababu wamebadilisha sheria 7. Mungu anasema usizini, mwanaume tosheka na mwanamke, mwanamke tosheka na mwanaume. Wao wakabadilisha. Sasa unaingilia mwanaume mwenzako. Hiyo ni ushetani. Unaona?
Masaa imeisha mwalimu. Asante.
Asante sana. Namhitaji yule ndugu ameenda wapi? Kuna ndugu ambao nilikuwa namhitaji, ndio huyu hapa. Mama songa karibu. Mama songa karibu. Haya, tuwe na utulivu tuweze kusikiza maswali mengine. Karibu kwa swali.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana Bwana Yesu. Mimi swali langu ni chache sana na lilikuwa linaenda upande huu. Nimeona mimi tangu nizaliwe najuanga Biblia ndiyo kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Ya Mungu.
Na nimeona hapa kuna kitabu mzee amefungua. Sasa hicho ndio tujajua cha nani, na naomba tafadhali aeleze vizuri tujue hiyo kitabu ni ya Mungu ama ni ya nani.
Asante sana. Huyu anataka ajue kuna kitabu kimekuja hapo mbele na sio Biblia, na mzee akakisoma. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mi nauliza swali ya kwamba Biblia inatuambia mwanamke ni kanisa, na mwanamke akiwa na, nauliza kwa upande mbili, mwanamke akiwa na mzee wa kitambo aachana na yeye apate mzee mpya, atatumia sheria za ule mzee ama atatumia sheria za huyu mzee?
Ndio.
Hiyo ndio swali yangu.
Pande zote mbili, maswali mazuri. Kuna kitabu ilikuja hapa mbele na Biblia ndio inastahili ikae kwa hiyo meza. Hii kitabu ni cha nani na kwa nini kikasomwa hapa? Pande zote mbili, swali kwao. La pili, mke anaweza toka kwake na akaenda kwingine. Je, atumie sheria za ule wa kwanza ama sheria za ule wa pili? Naona ndugu yangu unachangamka. Hakuna shida. Sawa. Sawa, hamna shida. Nahitaji walimu wawili. Mwalimu Kauka, dakika 3. Hiyo kitabu umetoa wapi? Ninafunza nini? Hii kitabu ni cha nani? Na tunastahili tusome Biblia, na yeye ako na kitabu, atuambie.
Mlikuwa mmepika kampeni nisisimame, lakini kwa mapenzi ya Mungu nimesimama. Mlikuwa mmepika kampeni maana nikisimama na haribu kazi ya watu. Haya, sasa nimesimama. Nataka kuuliza hii kitabu ndugu Kwemboi, si wewe ndio ulitupatia? Si ndio wewe umetupatia? Kwa hivyo ni ya wandugu wa Jumamosi. Haya, hii ya pili pia si ni ya ndugu ya wa Jumamosi? Iko nje, iko sawa. Kwa hivyo ni vitabu alitupa tuso. Kwa hivyo ni vitabu vya Jumamosi vya watu wanaitwa watu wa saba. Haya, kitu kingine nikasikia ndugu Kemboi anasema sisi tumewafinyilia hawa wanakaa pande hii huku. Hapa tuko na makundi mawili, na makundi hii ni Jumapili na Jumamosi. Kama wewe umekataa kualika ndugu zako madhehebu mengine ya Jumamosi, ni shauri yako na uchoyo yako. Lakini huku ndugu, niko nakamilisha kwa sababu ya hii vitabu. Mbona usimise wivu ya nini? Haya, na sisi huku mimi nikawa nikiwa Mkatoliki kweli ni